Harmonize atafanya vizuri akiwa huko, vizuri zaidi zaidi. Kama mtoto anapotoka kwa babake, lazima atoke akatafute mwenyewe, alafu amrudishie baba. Iko hivi katika mitandao, msiamini sana mitandao hii, msiamini sana. Watu hawaelewi chochote kile kuhusu Diamond na Harmonize, na hata wale ambao watu wa karibu wa watu wao wanaweza wakakaa wakaongea wao kama wao, maoni yao, lakini sio Harmonize na Diamond. Kuna siri kubwa sana kati ya Harmonize na Diamond, ila katika hili kuna msanii mmoja mkubwa ataanguka,
Hata
Ataanguka.
kati ya Harmonize na Diamond.
Hilo swali lako ulioniuliza kuhusu Diamond na Harmonize, kupitia hao wawili kuna mmoja mtofauti na hao atashuka. Tunaelewana? Kuna mmoja tofauti na hao wawili atashuka. Narudia tena, moyo wa Diamond ni kusaidia watu, sio kuwanyonya watu. Akishamsaidia mtu, akishamfikisha sehemu, lazima akuachie, amuinue mwingine. Narudia tena, Diamond hawezi kushuka milele. Anafanya kazi ya Mungu kwa nguvu na uwezo na kipaji na karama aliopewa. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Kushuka hawezi, ila Harmonize atasimama vizuri, ila kuna mmoja atapandishwa, atakuwa kama Harmonize. Na huyo atakayesimamishwa, atakayekuwa kama Harmonize, msishangae baadaye na yeye atatoka hivyo hivyo, kwa sababu lengo la Diamond kumuinua mtu. Niliongea habari fulani kuhusu kakangu Ruge, walikuwa wanamlaumu kashusha. Niliwaambia kwamba Ruge akishakuinua tayari unatakiwa wewe mwenyewe ujue kabisa mimi nimeinuliwa, natakiwa nitafute kuna wengine nyuma. Sasa unataka kung'ang'ania hapo hapo. Na ukiona matatizo yamekuzidi sana, ujue mafanikio yanakukaribia. Nimekujibu swali lako. Umeridhika na jibu langu? Mungu akubariki sana.
Labda tena swali jingine. Zari mzazi mwenzake na Diamond amekuja nchini Tanzania na Natasha amejifungua juzi. Umeelewa? Na Zari na Diamond mahusiano yao hayako mazuri japo wana watoto wawili. Unaona nini kama nabii?
Nikiwa kama nabii nitashindwa kuongea chochote kuhusu Zari kwa sababu Diamond amezaa naye yule, sawa? Kwa hiyo ifikie mahali wanaume wote duniani tuwaheshimu wanawake ambao tumezaa nao. Tusiwazungumzie vibaya hata kama kuna mabaya. Sawa? Kwa hiyo kwa habari ya Zari niache kidogo, kwa sababu mwanamke shujaa ni mwanamke shujaa tu siku zote. Shujaa ni shujaa. Siwezi kusema kwamba kuna chochote kile kinachoendelea kwao kwa sababu sitaki kumkwaza mama. Kumbuka anatangaza habari za ulimwengu na kukomboza mwanamke. Kwa hiyo sitaki kumkwaza mama. Siwezi kumzungumzia Zari. Ila mwanamke shujaa atabaki kuwa shujaa siku zote.